Halo. Ah, bibi wache. Kisebule mchwala unacho? Eh? Unayo? Tena nakusahihisha, hapa sio kwa mumeo, hapa ni kwangu mimi. Eh, ndio maana ulivyoolewa hukuletwa hapa. Umeenda kufichwa huko madongo poromoka kama vile kaburi. Ile kaburi lenyewe lina mwana ndani. Lo, una kasto. Mwanamke ukiamka kila kitu unakiona kiko hapo hapo. Utanifananisha na mimi?
Jamani, jamani, mimi sitaki shida jamani, sawa?
Utaki shida gani? Ndio unataka haya. Eh? Ungekuwa utaki shida usingeoa mke wa pili. Umemleta ukinyago ndani ya nyumba, sasa tulia usikie mziki bila redio.
Sikia nikwambie. Hapa nimekuja kwa mambo haya. Jambo la kwanza, nimekuja kuangalia anapoishi mume wangu. Na jambo la pili, nimekuja kuchukua matumizi. Eh? Unajua huyu bwana sijamuona, kwa hiyo ni haki yangu, si unanielewa?
Zimekuleta shida zako eh? Sasa sio shida zetu, tushavuka huko. Ngoja tukuletea matumizi.
Na bado nitakunyoosha. Unafikiri ukianza rahisi?
Sasa sikia jibu. Usipiga simu tu jamani.
Koma, usinite jina la mke wako, koma, nitakufumua sasa hivi.
Wewe shida nini? Si hela, haya shika eh. Haya. Si una njaa? Kale. Make njaa inakusumbua sana. Haya nenda kale.
Hebu nawe punguza kwa maneno bwana.
Ukaona maneno kitu gani bwana na wewe?
Haya bwana, nipe matumizi.
Pesa si hapo ushapewa.
Jamani. Hela si wewe mbona Mswahili sana wewe? Hela sio.
Pesa nilishapewa. Huyu ndo mume wangu. Eh? Huyu ndo mume wangu. Huyu ni kihelehele chake, shobo zake zimemfanya anajikuta anafanya msaada bila kupenda.
Jamani.
Si unaelewa eh? Haya, toa pesa.
He? Wewe mbona mpa hela yote na wakati hela nimempa?
Epusha shari.
Shari ya nini?
Epusha
Shari ya nini wewe?
We tulia. Wazazi wanapopanga maisha, nyiwe watazamaji mnatakiwa mkae pembeni ili kuepusha wivu wa kijinga. Si unaelewa?
Wewe mlete.
We!
Lete. Wewe nini? Wewe nini?
Hey, hey.
Hey.
Sishakupa pesa, hebu nenda basi kwanza. Hebu nenda bwana. Mimi sitaki matatizo, nenda basi. Nenda nyumbani. Sikitu, utanuna mpaka lini? Hebu angalia uso wako, ushaanza kuvimba.
Wewe ndio umesababisha nivimbe mashavu kapa kamzee.
Mimi?
Ehe. Yaani wewe umeniweka mimi humu kwenye chumba kimoja kama mtoto wa mbwa. Alafu mwenzangu umemweka kwenye bangalo, umemjazia kila kitu. Lakini mimi umeniweka humu kama nipo selo. Alafu unachukulia kawaida.
Aha. Kumbe hichi chote hiki ndio kusababisha wewe unune, si ndio? Yaani utafikiri labda msanii kakosa tuzo ya mwigizaji bora, si ndio?
Kwa hiyo unaona ni sawa. Yaani ulichokifanya wewe unaona ni sawa. Mwenzangu umemnunulia mpaka TV, umemnunulia sio masofa, sio vitu gani, kila kitu. Lakini mimi unanichukulia poa, yaani unanichukulia kawaida sana wewe. Mimi sio hazi yangu hiyo.
Ah, okay, sawa. Sikia Sikitu. Wewe utapata kila kitu, tena vya kwako vitakuwa vipya kabisa.
Hmm?
Eh.
Aha. Basi navitaka haraka sana. Tena navitaka sasa hivi. Ujue yule mwenzangu ananivimbia mno, mno. Kwa hiyo ninachotaka, yani kuanzia leo. Kwa hiyo nataka ukune nazi kuanzia asubuhi mpaka jioni ili uweze kuja kunihamisha humu shimo la udongo. Nimechoka.
Mimi bwana, mkishindana kwenye maendeleo, mimi ndo napenda hivyo. Lakini mkishindana kwenye masuala ya kwenda kununua kanga tena za mafumbo, hapana, mimi kwa mtanikosa. Yaani unakuta mwenzako aenda kununua kanga, inaandikwa kwamba utaoga ndio ule au ule ndio utaenda kuoga. Na wewe tena utasikia utalala ndio ule au utakula ndio ulale. Eh, mwisho wa siku mnaniweka milo juu hapo. Labda utafikiri labda mmelizanye.
Nenda kakune nazi, ukune nazi, umeelewa? Ili uweze kununulia sabufa.
Eh, wewe unapopenda miziki wewe.
Ehe. Ah, unaambiwa burudani kwa wote.
Ah. Ah ah.
Eh, namna hiyo. Nimekukamata anatapatapa, ishi Tabata, wala karakata.
Wewe. Ah.
Kwangu nimekukumbata na usingizi unapata.
Pa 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 pa.